Mambo mtazamaji wa Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Leo tuko Magomeni Kagera kuzungumza na shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga akifahamika kama Chem JR. Hapo mwanzo alikuwa anafahamika kama Akilimali Makame, lakini kupitia Laxy TV alibadilisha jina na sisi tukaamua kufuata kama kile ambacho yeye ameamua kukichagiza. Tutazungumza naye mengi sana. Subscribe, bonyeza alama kengele. Nyuma ya kamera ni Days. Transit. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, wazima nyumbani?
Kama kawaida.
Tumeshiba?
Fresh.
Jua kali.
Kama kawaida.
Bana, jana Simba wamemtambulisha mkufunzi, mwanazuoni wenyewe wanamuita mtaalam Zoran.
Ni kweli wamemtambulisha, lakini ni jambo zuri kwa sababu sisi tunapenda kufukuzisha watu kazi. Yeah, kwa hiyo kama tulimuondoa sisi wenyewe kocha wa Madrid, huyo anafuata, sio amefundisha Barcelona, tutamuondoa wenyewe. Zamani ya kumtoa Tanzania tunayo sisi. Kazi yao watakuwa na sajili na sisi tunawaondosha kama kawaida, kama tulivyofanya kwa Madrid yule Pablo. Yes, si ndo kazi yetu. Kwa hiyo wamemleta, tunaamini sisi ndo tutamuondoa Tanzania kama tulivyomuondoa Pablo.
Kocha amepita klabu kama Wydad Casablanca, ni mmoja wa makocha wenye uzoefu sana na soka la Afrika kiujumla. Amekuwa akifanya vizuri sana. Nafikiri itakuwa ni jambo rahisi kuweza kumoutshine huyu mwalimu kikawaida kawaida.
Hivi kati ya Madrid na Wydad Casablanca ipi ni timu kubwa?
Yanga,
Mimi nijibu swali langu. Kati ya Real Madrid, Getafe na Wydad Casablanca, ipi timu kubwa?
Getafe, Real Madrid.
Ipi timu kubwa? Kwa hiyo walimleta kocha alofundisha Real akiwa na Zidane, amewafundisha wakina Luka Modric, wakina Casemiro, wakina Vini kawafundisha pale.
Ulimuona?
Lakini sasa ndio. Kwani CV zake zinasemaje? Si ndio zinasema hivyo? Kwa na sisi tumemuondosha, tunajivunia kumuondosha kocha alofundisha Real Madrid. Tunajivunia kumuondosha kocha msaidizi wa Zidane. Sasa huyo ametuletea, sijasikia akafundisha, amefundisha Barcelona, sijui Getafe sijasikia, ila nasikia ni Casablanca. Kwa hiyo tutakuwa na furaha tena ya kumuondosha kocha alofundisha timu kubwa Afrika. Na uhakika lazima tutamuondosha kwa sababu sisi ndo kazi yetu wananchi hii miaka 15 ya mbele. Wao watakuwa wanamleta na wanamuaga kwa sababu ya Yanga. Mimi nashangaa wana tabia ya kuaga wenzetu, lakini sasa kuna watu hawajaagwa pale. Mimi na uhakika ukocha huyu anaitwa sijui nani Zolani huyu ataondoka bila kuagwa, wala ataondoka bila kuaga, kwa sababu Yanga ya msimu unaokuja ni vyema usilete timu ukashushwa daraja kuliko fedhea ambayo utapata kwa Yanga.
Ataondoka kama vile Lwandamina alivyoondokaga Yanga, kuruka ukuta.
Lwandamina kuondoka vibaya Yanga. Yanga aliondoka Lwandamina kwa sababu mambo yalikuwa hayako sawa. Sio kama sasa hivi. Alafu sisi mambo yalopita hayo, yani ya matatizo, tushaachana nayo kwa sababu tushatoka huko. Sisi sasa hivi tupo kimabadiliko. Alafu kipindi kile tuko tunaendeshwa kizamani, lakini sasa hivi klabu yetu ipo kisasa. Tumefanya mabadiliko, mabadiliko yameitika, nchi nzima inajua, dunia nzima inajua, Afrika nzima inajua, na ndio maana kila kitu tunachokifanya sisi tunafanya kisasa. Hata ushangiliaji wa kombe wenyewe ulikuwa kisasa zaidi. Pitso Mosimane amethibitisha hilo na amesema anatarajia hivi vitu vitatokea vingi baada ya Yanga kukifanya. Ni timu ya kwanza kufanya hivyo Afrika. Tuliwafunika Madrid. Yes.
Tulikutafuta sana ile siku ya paredi ndugu yetu, tulikutafuta sana lakini hukupatikana. Hem tupe experience kidogo, ile siku ilikuwaje?
Nyomi la watu ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni kazi sana labda kunipata kwa sababu nilikuwa kati kati ya watu wenye vurugu na mimi ndo nilipokuwepo. Kwa hiyo kunipata pale hata wewe huwezi kuingia kwa wananchi wale walokuwa wanachanganywa na ubingwa, na mimi ndo nilikuwa eneo lile pale. Yaani kwa watu ambao hawaelewi kabisa, ni wenyewe wanaelewa ubingwa tu, na mimi ndo nilikuwepo pale. Kwa hiyo hata akili yangu siku ile ilibadilika, ilikuwa kibingwa. Kwa hiyo usingenipata kirahisi.
Sasa leo mnacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Rekodi ya unbeaten inaweza kulindwa leo na pia inaweza kuvunjwa leo.
Nasikitika tunakwenda kumshusha daraja Mtibwa Sugar kwa sababu hatuna namna. Amekuja kipindi kibaya sana na naelewa roho yangu mimi inauma kwa sababu tokea nimeanza kufuatilia mpira kikamilifu, Mtibwa hajawahi kushuka daraja. Mtibwa ni timu kongwe. Mtibwa ni timu kubwa Tanzania kwa sababu enzi na enzi ilikuwepo, afu vile vile kile ni chuo cha mpira, si unaelewa?
Wachezaji wengi sana wanatokea Morogoro, Mtibwa Sugar. Wengi sana ukizungumza, hata ukiangalia Yanga pale, Simba, miaka hivi karibuni tunakuwa tunachota wachezaji Mtibwa. Hivyo tunasikitika sana kwenda kutoa kipigo kwa timu ambayo ina matumaini ya kusalia ligi kuu. Na sisi hatupendi kuona kitu kinaitwa matumaini. Wenzetu Simba walikuwa na matumaini, tukapiga kwenye matumaini. Mtibwa naye ana matumaini, tunaenda kupiga leo kwenye matumaini. Kwa hiyo atatusamee, tunaenda kulifanya hili kwa sababu wamekuja kipindi kibaya. Hatutaki kuchafua rekodi, hatutaki kufungwa, kupoteza mchezo hata mmoja kwenye hii ligi. Hivyo hana namna ya kukwepa kipigo, isipokuwa tunaweza tukampunguzia idadi ya magoli, tukamfunga 4, mambo yakaishia pale.
Ikitokea mkapoteza
Kupoteza vipi yani?
mchezo yani alama tatu mkazikosa, ili mtimu, maana kucheza na timu ambayo inajinasua kule chini kwenye kushuka daraja haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja.
Tulicheza na Polisi, ilikuwa na jinasua tukaifunga. Na zingine zingine zote. Mbeya Kwanza wale tuliwafunga. Sisi hatuangalii nani kafanya nini. Unajua sisi ni timu fulani hivi ambao tunataka tuitengenezee rekodi ya pekee yetu. Mpaka sasa hivi tuna mwaka na miezi kama mingapi hivi hatujawahi kuonja ladha ya kufungwa. Ni moja kati ya timu ambazo duniani haziamini mpira una matokeo matatu, ni pamoja na Yanga. Sisi tunaamini mpira una matokeo moja au mawili, kwa bahati mbaya ikiwa tunaamini tu mawili, labda kusuluhu na kushinda, lakini mambo mengine kufungwa, haya mambo anayajua sana Msimbazi, lakini sisi hatuyaelewi kabisa. Yaani inakuwaje paka mtu unafungwa, sisi hatuelewi. Yaani tunataka tujifunze angalau labda watu wanafungwaje, lakini ilishindikana. Tukachezesha kikosi ambacho tunaamini kabisa kwamba labda hiki kinaweza kikaletewa changamoto, kinaweza kikapoteza mchezo, lakini hakuna. Kwa sisi tumeshindikana. Sisi hatufungiki. Na hii ni timu ambayo haifungwi ndani. Lakini unaweza ukajiuliza hii Yanga tu sasa hivi haijafungwa. Unajiuliza hapa Aziz Ki hajatua, hapa Bernard Morrison hajavaa jezi, hapa Kambole bado hajavaa jezi, Lomalisa hajavaa jezi. Jamani, hivi hawa watu wakivaa jezi, kuna watu wanakwambia watacheza kipindi kimoja, cha pili hawatarudisha timu. Niko hapa, mtakuja kuniambia siku moja.
Rekodi ya nyie kutokufahamu kuhusu kufungwa imeanza msimu huu, lakini msimu uliopita mlikuwa mnafahamu matokeo ni matatu.
Kulingana na hali iliyokuwepo, unajua mpira ni pesa. Sasa hivi GSM kadinda kweli. GSM sasa hivi katunisha misuli. GSM ametengeneza timu yetu ambayo ina ushindani ndani, si ndio? Tunakwenda kutengeneza timu ambayo ina ushindani nje. Hii Yanga msimu unaokuja ambao naisimulia ni kwamba kwenye mashindano ya kimataifa haitokwenda kufungwa hata mchezo mmoja. Si unanielewa? Tutakwenda kupoteza fainali, na fainali labda kwa matuta, sio kufungwa kwa kawaida. Kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, na dunia pia imetudhihirishia kwamba timu yetu ni nzuri, inaweza ikafanya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama dunia imeamua, sisi wakina nani tubishe? Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri. Ila wenzetu wakina Zolani hawa wajiandae, kwa sababu mapinduzi ya mwaka huu itakuwa ni ngumu. Yanga wanataka kombe la mapinduzi. Vilabu vya Uganda vimealikwa, nafikiri vitakuwepo. Kwa hiyo wasije wakasajili timu wakafikiria na mwaka watachukua mapinduzi. Mapinduzi wataikosa msimu ujao kama wakifanya uzembe kwenye kusajili. Kwenye makombe mengine hata usiwaweke. Hao tunapiga hesabu za mapinduzi tu. Kwa hiyo tunasema mapinduzi itakuwa ngumu kwa sababu vilabu vikubwa vinalitaka lile kombe. Kwenye ligi hatuhesabii. Sasa wasiposajili kwa kufuata utaratibu, wanaweza wakalikosa hata mapinduzi lenyewe.
Msimu huu ambao unakwenda kutamatika, Simba wameonekana ni moja ya timu ambayo inajiandaa vizuri sana kuelekea msimu ujao. Ametoa kocha na sajili ambazo wanahusishwa nazo pia ni nzuri sana. Na wote wawili nyinyi mnakwenda kushiriki kimataifa msimu unaokuja Champions League. Unafikiri kati ya nyie Young Africans na Simba, nani ambaye atakuwa wa kwanza kuvuka group stage na nani ambaye atafeli kuvuka group stage?
Bingwa wa nchi ndo atakwenda kufanya makubwa kwa sababu hao wengine wote wako nyuma ya bingwa. Yaani kama walivyo kwenye msimamo nyuma ya bingwa, inabidi wafuate maelekezo kutoka kwetu. Ina maana sisi ndo tuna remote, yani wale tuna control. Sisi ndo mabingwa. Hivi kwa mfano tumeenda mashindano ya CAF, ikasikika sauti aya, tunataka mabingwa wa nchi zilizoshiriki hii klabu bingwa. Simba atapita kama bingwa wa wapi? Shelisheli anapita kama bingwa wa wapi? Ana kila sababu ya kufanya vibaya msimu ujao.
Na sisi tuna kila sababu, kwa sababu sisi tunakwenda kama mabingwa. Ni mabingwa wa Tanzania. Na ubingwa huu sio kama tunajua sisi tu, dunia inajua kama Yanga inakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Afrika inaelewa kama nini tunakofanya sisi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama Afrika inaelewa, na waahidi wa Afrika, na ahidi wa Tanzania, na mataifa jirani yanayotuzunguka. Yaani Afrika Mashariki kiujumla na kati na Afrika nzima na dunia. Hatuendi kuiangusha dunia. Hatuendi kuiangusha Afrika, kuiangusha Afrika Mashariki na Kati. Hatuendi kuiangusha Tanzania, hatuendi kuiangusha Yanga. Tunakwenda kuinua dunia, tunakwenda kuinua Afrika, tunakwenda kuinua Tanzania, tunakwenda kuinua Afrika Mashariki, na Yanga inakwenda kuinuka chini ya mdhamini wetu GSM. Usimamizi wake ndio utakuwa unasimamia hayo mainuko hayo. Kwa tunakwenda kuchukua kombe la Afrika, kama sio kombe, medali.
Wenzenu ndio ambao wamepambania ile nafasi ya Tanzania kupeleka vilabu vinne. Mnapata wapi nguvu ya kuanza kuwatolea maneno ya hovyo?
Kipindi chao kilikuwa kizuri, walikuwa na kipindi kizuri, lakini hawana maarifa. Simba chini ya mwekezaji wao bwana Mohamed Dewji Mo alikuwa na malengo mazuri ya kuipeleka Simba mbali. Mo ana plani nyingi sana za kufanya Simba iende mbali. Mo ana akili yake natamani sana kuchukua kombe la Afrika. Shida ya Mo ni bahili. Mo kwenye pesa atoi pesa, plani zake zimefanikiwa miaka 4. Kwa nini anaishia robo kila mwaka? Ni kwa sababu anaamini wale wachezaji walioshindwa robo, anaamini watafanya tena vizuri, wale wale watavuka robo kwenda nusu. Aongezi.
Si kama Liverpool
Na kitu kinachomfanya aongezi ni kwa sababu mkono wake mfupi, hatoi hela. Sio kama GSM. GSM anatoa hela. Yaani Mo akitaka Simba iendelee, atoe hela, aweke mzigo mezani. Yaani bajeti ya usajili kwa mfano kama Yanga sasa hivi ni bilioni 5 kwa mwaka huu. Bilioni 5 ndo bajeti ya usajili.
hizo za ndani au official?
Mimi nakwambia, muulize mtu yote wa Yanga atakwambia bajeti ya chini ya usajili ni bilioni 5 huu msimu. Sasa wewe niambie, timu hii inaotoa bilioni 5 kwa ajili ya usajili, unadhani itafika wapi? Na sio ujanja ujanja, mzigo upo. Lakini bajeti ya Simba ukweli na uhakika, Bwana Mohamed Dewji ametenga shilingi milioni 600 kwa ajili ya usajili wote. Wachezaji 28, si wanaacha, si wanabaki na wachezaji wawili. Wanaaga watu 28, wanasajili watu 28 kwa milioni 600. Sasa niambie, anataka kachukue Afrika. Yaani wanataka kombe la Afrika, wanaenda kuivunja Coast. Mo acha ubahili.
Msimu huu, msimu mpya utakapofunguliwa, mnakutana nao watani zenu ngao ya hisani kama mtafanikiwa kutoa kombe la FA kwenye fainali ya pale Arusha. Mkitoa kombe la FA kwenye ngao ya jamii mnakutana na Simba ambaye ni mshindi wa pili wa ligi.
Yani moja kati ya vitu ambavyo vimeipa Yanga uwezo wa kupambana katika ile kombe la FA ni pamoja na hiyo. Sisi tulikuwa tutaki tucheze na Coast ngao ya jamii kwa sababu tutafanya maonezi ambayo Afrika tatutenga. Tutapata matokeo ambayo yatakuwa sio ya kimpira. Tunaweza tukavuka maadili ya soka. Mtu akapigwa 15. Watu wakaanza hasa ndo mpira gani? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tucheze na Simba
Mmecheza nao mkawafunga.
kwenye ngao ya jamii.
Mkichukua kombe la FA mnakutana nao kwenye ngao ya jamii Simba.
Na ndio maana nikwambia kitu kilichotuongezea sisi spirit ya kupambana, upambanaji ule ni pamoja na hiyo kwamba tukimfunga Coast, Yanga tutakwenda kukutana na Simba ngao ya jamii. Na sisi tunaamini bahati yetu iko Simba.
Kwa hiyo kuwafunga wao ndo bahati yenu.
Yaani ndo bahati yetu, yaani sisi tukimchapa yule msimu mzima unakuwa swafi kabisa.
Akiwachapa
Hajawahi.
hajawahi kuwachapa.
Hajawahi, mimi sikumbuki.
4 4-1 FA.
Nne wapi? Maduka. Kipindi kile alikuwa maduka jumla, maduka jumla reja reja.
Nixon.
Sasa hivi ukuti duka Jangwani liko jengo tu pale limekaa basi, hakuna duka. Si unaelewa? Safi kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tutaanza nao. Hii tuweke tu iwe official, tutaanza nao. Wakati huo 11 na kula mtukutu BMW Bernard Morrison. Hapa namba 10 namweka mtu mmoja anaitwa Stefan Aziz Ki playmaker.
Hatari huyo mtu. Alafu namba 9 yule yule mzee wa kuwadonoa ni ta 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 pap, itaendelea msimu ujao. Au mwalimu anaweza amweke Kambole au amweke Mayele. Kwa sababu
Kambo. Timu ya mpira lazima ifanye biashara, si ndio? Mayele, Makambo, Kambole. Baki na wawili, uza mmoja.
Mimi siuzi bwana.
Abasi achia, aondoke
Mimi labda Makambo ningempeleka Simba.
kwa mkopo.
Akawasaidie. Tunauza. Hakuna mchezaji wa mkopo Yanga. Tungemuuza Simba kwa sababu akawasaidie kidogo, wasitutie aibu. Hata ngawa jamii waweze kutufunga hata goli moja, tuwafunge 5-1 au 6-1. Msimu huu mechi 4 hawajapata bao hata moja.
Sawa.
Wewe unadhani msimu ujao itakuwaje? Kwa hiyo nakwambia tuna kikosi chetu hicho ambacho kitakuwa ndani yake kitakuwa kina Aziz Ki, ndani yake kina Kambole, ndani yake kina Bernard Morrison, ndani yake kuna Lomalisa. Kwa hiyo nadhani kama timu hii ulishindwa kuifunga, unadhani msimu ujao utapona? Mimi ndo maana nikasema kuna timu itakuja kucheza kipindi kimoja tu, cha pili arudishi timu. Ipo siku mtanitafuta ya maneno nawaambia. Na sio mbali, msimu ujao kuna timu zitacheza kipindi cha kwanza, cha pili haziingizi timu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru.
Hapo hapo.
Bwana, huyu alikuwa ni Chem JR, mmoja wa mashabiki nguli sana wa soka hapa Tanzania. Nikushukuru sana wewe ambaye umenitazama kupitia Laxy TV. Nikukumbushe tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza kipo mikono salama. Nite Diego, nyuma ya kamera ni Days. Till next time, bye.
Majirani!